Kutumia eneo letu vizuri. Kwa hiyo kama unahitaji kufuga kuku wengi, hauna eneo au eneo lako ni dogo, sasa suluhisho unaweza kutumia keji. Tukiachana na kwamba keji inasaidia au inaokoa gharama katika chakula, kwamba kuku hawachafui chakula. Tukiachana na gharama kwamba maji unayoweka hayatapani, yanakuwa katika zile nipo zake. Tukiachana na kwamba kuku akitaga mayai kwamba yanateleza yanakuja hapa mbele kwenye hichi kikapu chetu. Hizo zote ni faida zinazopatikana katika keji, lakini kikubwa ambacho nimekuja kukielezea ni kuhusiana na kwamba keji inasimama katika eneo ambalo ni dogo na inabeba kuku zaidi ya lile eneo kama tungefugia chini. Sasa sisi Ufugaji Bora tunajihusisha na masuala ya utengenezaji wa hizi keji na tunatengeneza kwa gharama nafuu sana. Na keji zetu licha kwamba tunatengeneza kwa gharama nafuu, ni keji ambazo ziko standard, ziko quality, ni kampuni ambayo ina mafundi tena wabobezi kabisa. Hii kazi tumeanza muda mrefu, kwa hiyo tuna uzoefu nayo. Tunatengeneza keji ambazo wewe mwenyewe unaona keji inakuwa ina mlango mzuri, inakuwa ipo katika mfumo wa partition. Hapa tumekata partition, kwa haka kachumba kamoja tutaweka kuku, kachumba kajuu tutaweka kuku, chini tutaweka kuku pia. Na kila chumba kinakuwa na mlango wake. Kila chumba kinakuwa na mlango wake. Maana yake nini? Kwamba ikitokea emergency kuku ana shida, unaweza ukafungua mlango ukaweza kuingiza hata mkono.